Tukaweze kuanza kusoma. Wacha tuombe. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu utupendaye, tuna wingi wa shukrani asubuhi ya leo kwa kutupenda sana, kutukirimia neema na fadhili zako. Wakati huu Bwana, tumekusanyika katika makambi ili tukaweze kujifunza mambo mbalimbali unayokusudia wana wako wakapate kuyafahamu. Saa hizi tunaenda kuangalia historia ya kanisa, kuona hatua moja baada ya nyingine ambayo kanisa imekuwa ikipiga, ili tukaelewa mahali tulipo na yale yanayotupasa sisi kuenenda kwayo. Kristo, mimi ni kiumbe dhaifu asiyestahili wala asiyefaa, ila Bwana, manake kwa neema yako umenipea nafasi hii kunena na wana wako. Naomba Kristo ukapate kuinuka, mimi nikashuke chini mavumbini. Tuandae sote mioyo yetu ukapate kuigusa na kuifanya kuwa rahisi, ikaweze kuwa mioyo ya nyama ya kuchukua ukweli wako, kuamini na pia kuutii. Kuwa pamoja nasi katika yote, ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Naomba nikafanye ilani ama nikafanye disclaimer kwamba katika fundisho la historia ya kanisa ni fundisho ambalo mara nyingi linapoanza kufundishwa huwa linaanza kufichua maovu yote ambayo yametendeka katika kanisa, wema na hatua ambazo kanisa imefanya. Samani kwamba huenda nisiingie kwa undani sana katika kuangalia zile kasoro, maanake mtu fulani ama acha niseme pia maandiko yanasema kwamba kitu ambacho unachokizungumzia sana kinaanza kukuingia akilini na kinaanza kuwa ni moja ya viungo vyako ama ni tabia yako. Lakini hata hivyo tutafungua ama tutayasoma jinsi ambavyo Mungu atatuwezesha, maanake ikiwa itakuwa ikibidi basi tutaweza kuyaguza. Leo tunasoma historia ya kanisa katika subtopic ambayo inaitwa ujumbe wa vizazi. Ujumbe wa vizazi. Ujumbe wa vizazi. Kimombo ama lugha ya Kiingereza inaitwa the generation concept. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba ujumbe huu wa vizazi kwa kimombo utaitwa generation concept. Kama ni kitu kimoja tunachozungumzia. Kabla hatujaanza kusoma, naomba nikaanze kusomea kitabu hiki katika Biblia. Nadhani msomaji ako tayari. Katika kitabu cha Yohana, kinaandika kwa Kiswahili. Katika kitabu cha Yohana nadhani 13:17 inasema nini?
Inasema 13:17 Yohana.
Sawa.
Mkijua hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 13 Yesu Kristo anazungumzia mambo fulani, mambo ambayo alikuwa akifunza ama akizungumzia hapo juu. Alikuwa akizungumzia kuhusu kuwa wanyenyekevu, kuhusu kutumikiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kufunza mambo hayo, anasema mkiyajua hayo, eneo hapa hata ashawaosha ama ashawatawadha miguu. Alikuwa anajaribu kuwafunza funzo la kuwa wanyenyekevu. Anasema ni mkijua haya,
Heri na nyinyi mkiyatenda.
heri na nyinyi. Biblia ya Kiingereza inasema mkijua haya ni baraka kwenu mkiyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisoma tukaona jinsi ambavyo chui anavyotazamia ulimwengu ama anavyochunguza mijini na kila mahali katika kipindi cha unabii. Jana tulikuwa tumetangulia kusoma ile historia na kuanzia kumsoma Ibrahimu, waliokuwa wakisema sisi ni uzao wa nani? Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Damu ya Ibrahimu inatembea katika mishipa yetu. Sisi hatujawahi kuwa watumwa. Walikuwa wakitaja Ibrahimu tu kumtaja, lakini tabia zao hazikulingana na hazikuendanisha Na zile za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo haya yote ambayo tumesoma, mambo haya yote ambayo tumefunzwa, hayana haja yoyote, hayana umuhimu wowote kama ni kujua tu pasi na kuyatenda. Mnanielewa? Kwa hivyo tukuwe na kusikiza kwema na pia tuwe na moyo wa unyenyekevu na zaidi kumwomba na kumlilia Mungu akaweze kutupea nafasi na nguvu za kuyatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, ikiwa basi imeeleweka hivyo. Wapenzi, naomba ikiwa jana ulikuwepo katika hili fundisho ambalo tulianza juzi, tulikuwa tukisoma jana tukaona kwamba nambari 40 ama nambari 40 ina maana fulani katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambari 40 inasimamia full experience. Full ama ni ukomavu fulani, ni ukomavu wa kitu fulani kilichokuwa kikifanyika. Full experience. Nambari 40 inasimamia full experience. Kwa Kiingereza inaitwaje? Kwa Kiswahili? Ha?
Uzoefu.
Ha? Nasikia uzoefu mkamilifu. Haya, tunaweza tukasema ni uzoefu ama utimilifu wa uzoefu. Mbona nimesema hivyo? Nataka tuweze kusoma mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo, 7, na nadhani sitasoma mafungu mengi kwa sababu ya muda. Mwanzo 7 mstari wa 14 inasema nini?
Nasema na wao na kila mnyama wa mwituni kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa jinsi yake, kila kitambaacho na chenye kutambaa kwa jinsi yake, kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Wakaingia katika safina aliyemo alipokuwako Nuhu,
Nisomee 7:8, 7:4, 7:4, samahani, 7 verse 4. Hapo ni katika wakati wa gharika.
kwa maana baada ya siku saba, nitanyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nitakachokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Ndio. Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapozungumzia kwamba gharika ingekuja, anasema kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Kwamba kutakuwa na mvua usiku na kwa siku ngapi? Kwa siku 40 kungekuwa na mvua usiku na mchana. Lazima kukuwe na full experience ambayo Mungu anajaribu kueleza hapa. Wana wa Israeli katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kutoka, mafungu ni mengi lakini nadhani nitachagua tu machache ambayo tutasoma. Kutoka 16:35, Biblia inasema kitu kuhusu tena 40 inatajwa pale. Sio pale msomaji.
Nasema hivi, na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40,
Wana wa Israeli walikula mana kwa muda wa miaka ngapi? Miaka ngapi? Malizia.
hata walipoifikiria nchi iliyo na watu, wakaila ile mana hata walipoifikiria mpakani nchi ya Kanaani.
Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka ngapi? Hapa siku kulinyesha mvua miezi ngapi? Siku 40, samahani, asante. Siku ngapi? Musa katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wake wa 18, Musa anaitwa na Mungu, tunaelewa alienda 40 days alafu baadaye akakuwa na siku zingine 6. Lakini pia yeye anakuwa siku ngapi? 40. Yesu Kristo anaenda jangwani siku ngapi? Siku ngapi? Haya mambo ni mengi ambayo hatutaweza kuyasema wote. Elisha, watoto wangapi wanaomtukana? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamehusishwa na 40. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Mpaka Biblia ilikuwa ikisema kwamba ikiwa mtu atafanya makosa, ikiwa mtu atafanya nini? Aadhibiwe. Atapigwa viboko ngapi? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25:2. Nisomewe hiyo alafu. Kumbukumbu la Torati
25 ngapi mwalimu?
25, nimesema mstari wake wa pili.
Na iwe ikimpasa kupigwa yule mwovu,
Ikimpasa kupigwa yule mwovu,
alazwe chini na mwamuzi, na kupigwa mbele ya uso wake kwa kadri ya uovu wake, kwa kadri ya kuhesabu.
alaze chini na mwamuzi, Sawa, kwa kadiri ya kuhesabu. Endelea.
Aweza kupigwa fimbo 40,
Aweza kupigwa fimbo ngapi?
40, asizidishe, asije akaonekana nduguyo kuwa amedharauliwa kwako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kwamba mtu akifanya makosa kwa uamuzi wa waamuzi alazwe chini kisha apigwe viboko ngapi? 40. Na zisifanye nini? Zisipite. Zisifanye nini?
Isizidi.
Zisizidi. Paulo sitaki kufika pale, yeye alichapa 35 mara 5, 39. Kwa sababu kama ulikuwa ni ndugu yako ama ni mtu unamjua ungemsamea moja. Lakini ilikuwa mtu anafaa kuchapa viboko ngapi? Tumeelewana? Na sijui kama hilo kitu kinaleta kitu gani kwa akili, lakini nimesema ni mara nyingi ambapo mara 43. Wacha sasa tupige hatua fulani, nataka tupige hatua fulani tueleze kitu kingine katika haya mambo na 40 na pia tukaweze kuelewa zaidi. Wapenzi, ningeomba tukaweze kuelewa katika Biblia, katika nini? Katika nini? Katika Biblia kuna historia ya watu ambao ni wanatambulikana sana na wanajulikana sana. Mtakumbuka siku ya kwanza tukianza, tulianzia na mzee ambaye anaitwa nani? Ibrahimu. Mara kadha wa kadha tunaona Ibrahimu akitajwa katika Biblia na pia Wayahudi wakifanya nini? Wakimtaja. Tukasema mtu mwingine ambaye anajulikana sana ni nani? Isaka mwanawe, mwingine Yakobo. Zaidi ya hapo mwingine ambaye alikuwa akijulikana sana ni Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelewa kwa nini iko hivyo. Ibrahimu tulisoma ile siku, Isaka pia tulikuja kusoma. By the way, hata wakati ambapo Elija anapoomba anasema Mungu wa nani, wa nani na wa nani? Wa nani, wa nani na wa nani? Hata kabla tufike hapa kwa Musa, watu hao wako na similarities. Wako na nini? Wako na kufanana fulani. Kufanana ambako ni kukubwa ni kwamba wote kina nani? Walikuwa na wake na wake wao walikuwa tasa. Hiyo sasa tukaweza kuingia kwa mambo hayo. Lakini jana samahani sikugusia, ukiangalia Isaka ambaye inasemekana kwamba Isaka uhusiano wake na mkewe ndio ambao ni bora zaidi katika Biblia kama mfano, utakuja kupata jana nilikuwa nimeandika hapa lakini sikupata wakati wa kugusia. Isaka alienda kumuomba Mungu. Alienda kufanya nini? Ndio mtoto akafanya nini? Wakakuja kuzaliwa. Naye Rebeka anaenda kuuliza Mungu kwa maana gani na hawa watoto. Hiyo hatukuguzia lakini siwezi nikataka kurudi kule. Kwa hiyo hawa wote walikuwa na wake waliokuwa tasa. Kwa hiyo najua Yakobo labda nitasoma lakini wake wake walikuwa tasa. Tunaelewana? Ya, mkienda mtasoma mtachunguza. Wacha sasa, jana tulikuwa tumewazungumzia. Tulikuwa tumefanya nini? Tulikuwa tumewazungumzia. Leo nataka pia tukaweza sasa kulinganisha na Musa. Elewa hivi wapenzi. Nataka tukaweze kuangalia maisha ya Musa kidogo, alafu ndio tuweze kuendelea na ujumbe. Elewa wapenzi, katika Biblia nzima kuna mfano sawia sana unaolingana Musa na Yesu Kristo. Sitaki kuingia pale, nataka tu kugusia. Musa na Yesu Kristo wanaingiana sana katika maisha yao na katika kazi zao. Jambo la kwanza, wakati ambapo Yesu Kristo anapozaliwa kulikuwa na death decree ya vijana wote wa kiume. Kulikuwa kwa ni kweli au uongo? Wakati wa Musa wanaume wote wanaambiwa wafanye nini? Wakati wa Yesu wanaume wote wanaambiwa wafanye nini? Kwa nini? Kwa sababu kulingana na maandiko matakatifu wote kulikuwepo kuwe na ukombozi, kulikuwepo kuwe na nini? Kulikuwepo kuwe na ukombozi katika kuzaliwa kwa wana hawa wawili. Hoja ya kwanza ambayo ni muhimu sana, kwamba Musa, shetani alikuwa amesoma na akaelewa miaka iliyofaa kwamba Wanaisraeli watumike katika nchi ya utumwa, na kwamba alikuwa amefahamu kwamba wakati kama huu lazima mkombozi anazaliwa, na alitambua. Ndio maana tuliona kwamba shetani hata tunapofika hapa kanisani tayari anajua nini kitakachofunzwa. Ikiwa jambo hilo linaweza likamsaidia mtu yeyote, hivyo ako tayari kwamba ahusishe ili usije ukasikiza. Shetani anasoma na anaelewa na ana ufahamu wa historia Ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo wakati wa Musa anapozaliwa, vijana wote wanaanza kuuawa, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa amani na ni Mungu upendo sana, alitengeneza njia kwamba maisha ya Musa ihifadhiwe. Kweli ama uongo? Na hata maisha ya nani yalihifadhiwa? Pia maisha ya Yesu Kristo yalihifadhiwa. Na sitaki kuanza kuuliza Yesu alienda kuficha wapi na Musa alienda kuficha wapi. Tuache hiyo. Walikuwa na lengo la kuokoa wote, wanakuwa wakombozi. Ndio maana inasemekana kwamba wakaimba wimbo wa Musa na mwana, Musa na mwana. Sitaki kuingia kwa mambo mengi, lakini wacha tuseme kwamba Yesu ama Musa alikuja ili akaweza kutoa wana wa Israeli kutoka Misri ama kutoka utumwa kule Misri na kuwapeleka Kanaani. Yesu Kristo naye alikuwa atoa watu katika utumwa wa dhambi na kuwapeleka katika uhuru wa kuwa ndani yake ama kuwa wamezaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimeeleweka? Hapo nimeeleweka. Nashukuru mwalimu tena alisema kwamba Musa alikuwa na elimu ya juu sana, elimu ya juu. In fact, ikiwa ufalme wa Misri ungeendelea, ambaye alikuwa kuwa mfalme next ilikuwa ni Musa. Achana na hao watoto wengine, ilikuwa ni Musa. Tulifunzwa tukaambiwa Musa alikuwa na elimu ya juu sana, alikuwa na ujuzi wa juu sana. Elimu yote ambayo ni bora ya dunia hiyo Musa alikuwa nayo. Kwa hivyo Musa alikuwa ni kama alikuwa ametreatiwa kama mtoto wa mfalme, kama mtoto wa. Nashangaa kwamba Yesu alikuwa nani? Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa mfalme. Tunaelewana? Musa alikuwa komanda mkuu wa jeshi ya Egypt. Alikuwa anaenda analeta mateka wengi. Yesu Kristo ni nani ambaye anaitwa Mikaeli? Ambaye inamaanisha nani? Commander of the heavenly host. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi tu ambayo siwezi nikataka tuweze kuingia pale kwa sababu ya muda, lakini kukugusia tu. Lakini sasa wapenzi, swali ni je, maisha ya Musa ni kumaanisha basi tunaposoma maisha ya Yesu, na by the way, point nyingine ambayo ni muhimu, Biblia inasema acheni nia hii iwe iliyokuwa katika Kristo iwe nani? Unajua Biblia inasema katika enzi hapakuwepo na mtu mwingine aliyekuwa mnyenyekevu kuliko nani? Katika kitabu cha Numbers 12 verse number 3 kushuka. Kwa hivyo Yesu Kristo naye anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo kuna mifano fulani ama Moses was a type of Christ. Tumeelewana? Tumeelewana? Sijui Bwana nimechukua muda mwingi sana hapo kwa Musa, lakini kidogo tuangalie nao kuhusu maisha ya Musa. Maisha ya Musa ili kuyaelewa kwa kusoma vitabu vya kwanza vitano pekee havitatosha, bali ni vyema pia kuangalia Roho wa Mungu akiongoza watumishi wake anaposema. Kwa mfano, Stefano, nashukuru tena mwalimu alisema kwamba mtu aliyekuwa akifunza kuhusu Ibrahimu kifo kilikuwa kinamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Si tulisoma? Bwana Yesu anapoanza kusema kuhusu Ibrahimu wanaanza kumchukia. Stefano anaposema tunaona, Paulo anaposema. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu kuna uhusiano fulani katika Ibrahimu na uabudu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulielezea historia jana, kwa hivyo hakuna haja nikaanza kurudi pale. Wacha nikaanza kuangalia maisha ya Musa kidogo tu, ndiposa tukaweza kuendelea na huu ujumbe wa vizazi. Musa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Stefano anapozungumza Matendo ya Mitume 7 anzia mstari wa 22 na 23, nisomee kwanza, alafu ndio tukaweza kuelewa kitu fulani pale. Soma mwalimu.
Hata alipotupwa binti Farao akamtoa.
Kwa hivyo inazungumzia nani kwanza? Inazungumzia nani? Ama anzia mstari wa 20 wote tuelewe.
Wakati huo akazaliwa Musa.
Wakati huo ama kuanzia 18. Haya ni mambo matatu, lakini ndio tu nataka.
20.
Endelea tu. Ndio wakati huo akazaliwa Musa.
Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana,
Tuendelee tu. Naye alikuwa mzuri sana.
akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye.
Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya nani?
Ya babaye.
Sawa, twende.
Hata alipotupwa binti Farao akamtoa, akamlea awe kama mwanawe.
Ndio. Ndio.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari kwa maneno na matendo.
Akawa hodari kwa maneno na kwa matendo.
Umri wake ulipopata kama miaka 40,
Ulipopata miaka kama ngapi?
40,
Miaka kama ngapi? Ilipopata miaka kama miaka 40,
akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli.
akaazimu. By the way, Bwana Yesu asifiwe. Soma roho ya unabii inasema ilikuwa Ni mpango wa Mungu aliruhusu iwe hivyo, na Musa alipofikisha miaka 40 ndiyo anaazimu, anaanza kuwa na desire kwenda kuokoa wana wa Israeli, kwenda kuwatazama. Tuendelee tusikie.
Akamwona mmoja akidhulumiwa.
Uko mstari wa ngapi?
24.
Acha achia hapo kwa kitabu kidogo, ndio tunaelewa hicho kisa. Nataka uende mstari wa 30.
Hata miaka 40 ilipotimia,
Acha kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Musa alipofikisha miaka 40, alipofikisha miaka ngapi? Ikakuwa tutakuja kuangalia jina generation vile ambavyo ikakuwa kwamba ako na full experience, ako na full ya pale Misri, ako na full experience ya pale wapi? Lakini elewa, experience ambayo Musa alikuwa nayo kwa miaka 40 sio experience ambayo Mungu alikuwa anaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa ya umuhimu sana katika ukombozi wake, haikuwa ya muhimu sana. Ama tuendelea tu pale ambapo tuliachia, lakini nataka verse 30. Endelea na verse 24. Endelea.
akamwona mmoja akimdhulumu, akamtetea, akamlipizia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huo Misri.
Sawa.
Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu.
Ndio. Sawa.
Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha, akasema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana?
Sawa. Sawa. Mbona
Lakini yule aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali, akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu?
akamwambia nini? Ni nani?
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akamwambia kwa neno hilo. Akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tuone point ya kwanza. Musa ako na miaka 40 anaenda kutazama ndugu zake. Maana yake anapata huyo ambaye anadhulumiwa, Musa anamuua, baadaye anapata kisa kimejulikana, anatoroka. Anafanya nini? Anakaa huko miaka ngapi tena? Anakaa miaka ngapi tena? Rudia mstari wa 30 tena.
Inasema, hata miaka 40 ilipotimia,
Miaka 40 ilipotimia.
malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai.
Kwa hivyo Musa alienda kule hata tuite wilderness, ama alienda kule akakaa miaka ngapi? Miaka ngapi? Alafu malaika wa Bwana anakuja huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa, enda 36.
Huyo ndiye aliyewatoa akafanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Akakaa tena katika jangwa kwa miaka ngapi? Imedividiwa into three phases. Tumeelewana? Miaka 40 Misri, miaka 40 katika jangwa akifunzwa katika shule ya Yesu, miaka 40 katika kutoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuulize Biblia, Musa alikufa na miaka ngapi? Alikufa na 120 by the way. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, ukisoma 34 mstari ule wake wa 7, nisomewe.
Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
Oh, kidogo ni ukweli. Biblia imekubaliana hapo. Biblia imekubaliana hapo. Kwa hivyo wapenzi, tunapoona idadi imerudiwa rudiwa katika Biblia, lazima Mungu anaona kuna fundisho ambalo linafaa tukaweza kuelewa kutokana na mambo haya. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo swali ni je, wakati ambapo Biblia inazungumzia mambo na vizazi ama miaka 40 kama wakati wa full experience, kitu gani kingine tunafaa kuelewa? Wapenzi, naomba mtu anipeleke katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania nisomewe 3 mstari ule wake ni wa 9. Soma.
3:9 Waebrania.
Sawa.
Hapo baba zenu waliponijaribu,
Hapo baba zenu waliponijaribu,
wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Shika hii pointi sasa. Hapa ndipo nilikuwa nataka tufike. Kwamba Biblia inajaribu kusema kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na baba zao wakaona kazi yao kwa miaka ngapi? Kwa miaka ngapi?
Kwa miaka 40, alafu maliza.
Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nilichukizwa na kizazi hiki.
Kwa hiyo nilichukizwa na kizazi.
Hiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba miaka 40 wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu anasema alichukizwa na kizazi hicho. Sasa tukaanza kurudi pale ambapo Mungu alisema kwamba kizazi hiki maana yake kimekataa kuniamini baada ya kutuma the 12 spies, iko katika kitabu cha Numbers chapter 13 na chapter 14. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu kizazi hiki kimekataa kuniamini, nilipowaambia waingie wakauchukue nchi, basi na mimi nimesema kizazi hiki kitakufia wapi?
Jangwani.
Kitakufia wapi? Kwa hivyo wapenzi, tunaweza pia tukasema kwamba miaka 40 inawakilisha kizazi.
Jangwani.
Unanielewa? Inawakilisha umri wa kizazi ambacho kiko na full experience. Sijui kama mnanipata hapo. Mnanipata? Yesu Kristo anaposema maneno fulani anasema hakika kizazi hiki hakitapita kabla ya mambo haya kufanya nini? Hapo mwaka ni mwaka gani ambao Yesu Kristo alikuwa akisema hivyo? Ni katika kitabu cha Mathayo 24 na pia katika kitabu cha Luka 21. Fika pale. Acha tukasome pale. Na mwingine anaangalia kwa page 70 ama 37 ambayo inasema this generation ama the destruction of Jerusalem happened in 70 AD. Kuna quote pale mbele. Japo ni chapter ya kwanza lakini inazungumzia huko mbele. Imesema ni katika kitabu cha Luka 21 pale naipenda sana. Maanake Luka ameandika kwa utaratibu fulani. Kitabu kile cha Luka 21. Yesu Kristo baada ya kusema dalili za the destruction of Jerusalem anasema this generation. Nadhani inafaa kuwa katika kitabu Luke chapter 20 ya 32 ndipo anasema verse 32
11,
21 32 21 32. Alafu kuna mtu mwingine anasikia akisema nini?
11:51.
11:51. John Luke, hata zisoma zote mbili.
Look.
Japo mimi nimeiona hapo kwa 21 32. Soma.
Inasema, amina nawaambieni,
Gani? Unasoma gani?
Luka 21:20-32.
32.
Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie.
Ndio. Kabla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Luka ni baada ya kuzungumzia mambo fulani hivi, tutairudia kusoma hiyo 11:51 tusikize nayo inasema nini?
Tangu damu ya Abeli na hata ya Zakaria aliyeuawa katikati ya madhabahu ya hekalu.
Madhabahu.
Nami nawaambieni ya kwamba
Eh.
itarudia tena, tangu damu ya Abeli hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu.
Eh. Ndio. Eh.
Naam, nawaambieni ya kwamba
Eh. Ah.
Takiwa.
Itatakiwa
itatakiwa kizazi hiki.
Itatakiwa kizazi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nadhani tunaweza tukaenda na hiyo, hii itakuja kuieleza iko na maana gani. 21 verse 32 tutakueleza inaingia wapi. Lakini pointi ya kwanza kama hiyo Luka na hata hiyo katika 24 inaweza ikapewa katika Mathayo 11 verse 52, tunaona kwamba Yesu Kristo anasema mambo haya yatatakiwa katika kizazi.
Hiki.
Tuna uhakika kwamba maneno haya wakati ambapo Yesu anasema na hata katika hiyo Mathayo sijui kama inaingia 24 imekaribia hapa anaposema hiki kizazi, anazungumza mwaka wa 31 AD, miezi chache tu kabla ya kuuawa. Mara nyingine hata anazungumza siku chache tu kabla ya kuuawa. Tunaelewana? Tunaelewana? Siku chache kabla ya kufanya nini? Lakini niulize swali, the destruction of Jerusalem aliyokuwa akizungumzia ilitokea mwaka gani?
Sendano.
Ilitokea mwaka gani?
70.
Na alisema kizazi hiki hakitafanya nini? Hakitapita, kwa maana kama alisema 31 AD na alafu ikafanyika 70 AD, kweli hicho kizazi kilipita? Kilipita. It took 39 years. Bwana Yesu asifiwe.
40.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
40.
40 kwa sababu ya kuhesabu watu mwaka.
Unahesabu hata hiyo 31 maana
Haya ni sawa. Sawa. It took 40 na jambo hili likapata kufanyika nini?
Yes.
Likatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba generation ama kizazi kinachukua miaka 40, miaka 40.
Amen. 40.
Wacha tunaenda kwa historia ya kanisa. Nataka sasa tuanze kuangalia mambo fulani yanayofanyika katika miaka 40 ama mambo ambayo yanafanyika.
Jambo ambalo ningetaka tuweze kuelewa hapa. Asante, asante. Elewa, elewa. Najua mtu atakosa inakuwaje sasa? Najua mtu anajiuliza, tulianzia kusoma kuhusu Ibrahimu, tukakuja Isaka, tukakuja Yakobo na sasa tumefika Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hizi ajali, mbona hizi vitu nimezilink hivi? Kwanza tulisoma kuhusu Ibrahimu, Isaka, Yakobo na tuko kwa Musa. Ni kwa sababu hii. Wapenzi, katika kitabu hiki ambacho tunakijua sana, Mhubiri 1:9 inasema nini? Yale yaliyokuweko ndiyo yatakayo na lililofanyika ndilo litakalo, wala jambo jipya hakuna chini ya. Alafu pia tunajua katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wa 11 inasema nini? Tusomewe tu.
10:11 Wakorintho wa kwanza.
Sawa.
Basi mambo hayo yaliyowapata wao yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya na pia ukisoma katika kitabu cha Warumi, ukisoma Warumi 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba mambo hayo Warumi
Kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi
tulio ili tupate nini?
kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Ndio. Tupate kuwa na soma hii nayo. Wakorintho wa kwanza 15:50-46 inasema kwanza uji ule wa asili wa kiroho, bali ule wa kisha ule wa soma mtumishi, soma tu.
15:42 Wakorintho wa kwanza inasema hivi: uchungu wa mauti ni dhambi.
Ndio. Wakorintho wa kwanza.
46 samahani.
Kwanza
Lakini hatutangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
Ndio.
Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza akatoka katika nchi.
Asante, asante. Nikizungumzia kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa, acha nirudie. Sijui mbona hizi hoja naona kama hazijafika vizuri kwetu. Naomba kurudia kwamba Yesu Kristo alipokuwa akizungumza na wana wa Israeli, alikuwa anaanza kwa kuwapea mfano. Anasema ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mtu mwenye hekima anayejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Upepo unakuja, mvua inakuja, gharika inakuja, upepo kwanza ndio unakuja mwisho. Hiyo nyumba inabaki kufanya nini? Ufalme wa mbinguni unalinganishwa na mtu mwingine aliyekuwa mjinga ambaye anajenga nyumba yake juu ya, kisha baadaye anakuja kupeana mfano. Anasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na mpanzi alienda akapanda mbegu, zingine zikaanguka, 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 alafu kisha anakuja kueleza nini? Mfano. Tumeelewana? Kwa hivyo basi tuna maana kwamba Israeli ya awali iko na mafunzo mengi sana kwetu sisi kusoma, ambayo ikiwa tutasoma kulingana na mpango wa Biblia tunaweza tukajifunza na kuelewa hata yanayotukia. Tumeelewana kweli? Tumeelewana? Asante kama tumeelewa hivyo. Nataka tukaweza kusoma amri ya Mungu ambayo sasa inazungumzia kitu katika kitabu cha Kutoka 20, kitabu cha Kutoka 20. Nataka tusome amri ya pili mstari ule wake nadhani wa 3.
Inasema amri ya pili 20:4, usifanye sanamu ya kuchonga
Inasema nini? Amri ya pili, usifanye nini? Usifanye, mstari wa 4, usifanye sanamu ya kuchonga
kwa mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni
kwa mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni wala kilicho chini ya dunia.
wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia.
Sawa.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako,
kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, nafanya nini na nini?
Mungu mwenye wivu, wawapatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa turudi hapa tena. Mungu anasema usivitumikia wala kuvisujudia, maana yake napatilisha laana mpaka kizazi cha tatu na cha mtu anaposema mpaka anamaanisha nini?
Mwisho.
Mwisho. Anamaanisha nini? Kwa hivyo kumaanisha kizazi cha pili pia kiko na cha kwanza. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo laana za Mungu zinapatanishwa kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha
Nne.
Kama inachukua miaka 40, ni kumaanisha hivi, kunawezekana kwamba laana ikakuja miaka 40 ishe, miaka ingine 40 ishe, miaka ingine 40 ishe, na mara ingine miaka 40 ishe. Yote ni miaka ngapi? Yote ni miaka ngapi? Ni takriban miaka 160. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Asante kama tumeelewa. Nataka tuulize Biblia, je, katika Israeli, katika nini? Katika Israeli yawezekana kwamba Israeli ishawahi fanya dhambi na ikafanyiwa vivyo hivyo? Unanielewa? Yawezekana kwamba Israeli kuna mfano ambao Israeli inafanyiwa laana hizo zinaandamana hivyo. Nipeleke katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, naomba nisomewe ngapi? 8 mstari ule wake ni wa 4. Wazee wa Israeli, hapa nishikike vizuri. Wazee wa Israeli wanakusanyika wanasema, na tumwendee Samueli tumwambie tunataka mfalme, mfalme ambaye tunaweza tukaona akatuongoza kwa vita, tunaweza tukamuona na kumsikiliza. Hata mstari wake wa kwanza. Anza mstari wake wa kwanza kwa sababu ya kuelewa.
Hata Samueli alipokuwa mzee
Hata Samueli alipokuwa mzee kidogo tu kutulia, wana wa Israeli, waliongozwa na Mungu aliyekuwa kiongozi mkubwa.
wa Israeli.
Soma the chapter inaitwa The Smitten Rock. Inasema kwamba katika kitabu cha Wazee na Manabii inasemekana kwamba Yesu Kristo ndiye aliyekuwa kiongozi wa Israeli nzima tangia wakati ambapo mwanadamu alipotenda dhambi mpaka wakati ambapo mwanadamu atarudishwa kuwa na umoja na Mungu. Yesu Kristo ndiye amekuwa kiongozi. Tunaelewana? Ndio maana tunaambiwa hakuna jina lingine tulilopewa kuu na liwezalo kuokoa isipokuwa la nani?
Yesu.
Isipokuwa la nani?
Yesu.
Tutaingia kwa roho na vitu thibitishe hilo. Kwa hivyo basi, wapenzi, Yesu Kristo alikuwa kiongozi wa Israeli na katika uongozi wake alikuwa anatumia nabii wake Musa. Ndio maana hata katika Yoshua anapopatana na jemedari ambaye amejivalia na kujikinga, anamuuliza wewe, huu pande yetu ama kinyume?
Chetu.
Huyo mtu akamjibu aje? Mimi
Pande yenu.
ni amri jeshi wa majeshi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo aliyezungumza naye. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa kiongozi wa Israeli, na baada ya kutumia nabii Musa akatumia Yoshua, alianza kutumia waamuzi kama Samueli na wengine. Tumeelewana? Alianza kutumia waamuzi kutawala, judges kutawala. Wao hawakuwa wafalme, walikuwa tu wanapewa ujumbe na Mungu, wanauleta kwa Waisraeli, tunataka kufanya hivi na vile. Kwa hivyo sasa Waisraeli wameona Samueli ameanza kuwa mzee. Tuendelee sasa tusikize walichokifanya.
Hata Samueli alipokuwa mzee,
Hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la pili aliitwa Abija.
sawa, ndio,
Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa kupotosha hukumu.
sawa, sawa, sawa. Kwa hivyo kumekuwa na maovu hapa, kumekuwa na maovu kwa wana wa Samueli. Wana wa Samueli wamekuwa na maovu. Sitaki kwenda kwa wana wa Eli, tuendelee.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja,
Sasa mstari wa 4 mnasema ndipo wazee wa Israeli wakakutana pamoja wakasema nini?
wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia,
Wakamwendea Samueli kule Rama wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee Samueli,
angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
na wanao hawaendi katika nini?
Njia zako.
Hawaendi katika nini? By the way, ni ukweli. Samueli alikuwa mzee. Alikuwa mzee. Wanawake walikuwa hawaendi katika njia za Bwana. Haya ni kweli, tumeelewana? Mpaka hapo ni kweli, lakini sasa sikiza wanachokileta. Tuendelee.
Basi tufanyie mfalme atuamue,
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa, mfano wa mataifa.
mfano wa mataifa yote.
Kwa hivyo pointi ya kwanza na ya pili zilikuwa kweli, kwamba wewe Samueli ni mzee, kwa ni kweli. Samueli wanawake hawaendi katika njia ya Bwana, ilikuwa ni kweli. Lakini kilichofuata ilikuwa ni upotofu na mawazo ya mwanadamu. Tufanyie mfalme. Tunaelewana? Kwanza walikataa kumkiri mfalme aliyekuwa ameondoka kutoka katika nchi ya Misri. Na pointi ya tatu wanasema tufanane kama mataifa, tufanane kama mataifa.
Yote. Yote.
Tukaanza kuona kwamba hata katika kanisa hili inafika mahali na sisi tunasema tunataka kuwa kama makanisa.
Mengine.
Okay, kwa hivyo hapa kukaanza kuwa na hatari. Endelea, tukaanza kuwa kama mataifa mengine.
Lakini neno hilo likawa mbaya machoni pa Samueli
Jambo hilo likawa mbaya sana machoni pa Samueli. Kwa nini?
waliposema, tupe mfalme atuamue.
Waliposema tupe mfalme atuamue,
Naye Samueli akamwomba Bwana.
naye Samueli anaanza kumlilia Bwana. Maana Samueli alielewa kusema Ni kama kusema Mungu si mfalme wetu.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu wafanyie wanao amri. Swali lingine, je, ni Israeli nzima iliyokusanyika? Ni Israeli nzima? Ni kina nani? Wazee. Kina nani?
Wazee.
Kina nani?
Wazee.
Wazee ni viongozi tu ndio walikusanyika wakamwendea nani?
Samuel.
Unajua mbona nataka kurudi hizi point? Ni kwa sababu wakati tunaanza kusoma kwamba kanisa letu tunasema ni Adventist, sio eti wazee wanakuja, si eti ni kanisa zima wanakuja watu wafanye uamuzi. Ni wazee, ni viongozi. Kina nani?
Viongozi.
Kina nani?
Viongozi.
Ni viongozi tu. Wakati wa sanamu ambayo inainamishwa pale katika uwanja wa Dura, ni kina nani waliitwa? Wakulima, walimu, ni viongozi.
Viongozi. Viongozi.
Weka hazina, magovernors, treasurers, au ndio waliitwa kweli ama uongo?
Kweli.
Lakini si ilipitishwa. Sawa, tuendelee. Twende.
Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika neno watakalokuambia,
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika neno watakalo kuambia. Kwa nini?
kwa maana hawakukataa wewe,
Kwa maana hawakukatai wewe, bali wamenikataa mimi, nisiwe mfalme juu,
bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Yeah.
nisiwe mfalme juu.
Yeah.
Nisomewe katika quotation ya Patriarchs and Prophets pages 366 na paragraph yake ni ya pili. 366 paragraph ya pili. Ilikuwaje kwamba watu wanakataa ama Yesu Kristo alikuwa mfalme tangia lini? Hata anayesema hapo amemkataa ni Yesu. Soma.
Nasema hivi katika Patriarchs and Prophets 366.2,
Sawa, na unijulisha wakati ukikaribia kuisha dakika kama 12.
Christ was not only the leader of the Hebrews in the wilderness,
Christ was not only the leader of Hebrews in the wilderness,
the angel in whom was the name of Jehovah
the angel, hiyo ni Exodus chapter 23 verse number 20 na 21, the angel in whom there was the name of Jehovah. Ama Yesu Kristo alipewa jina la Mungu maanake alikuwa kiongozi Israeli nzima,
and who dwelt in the cloudy pillar
Na ambaye alikuwa amejifunika kama pila nguzo la mawingu.
la moto, wingu la moto,
Sawa?
went before the host.
Alikuwa anaenda mbele ya majeshi yote.
But it was he who gave the law to Israel.
Hata mwenye alipeana amri ni nani?
Yesu.
Aliyepeana amri ni nani?
Yesu.
Wakati anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, alikuwa nani?
Yes.
Yesu.
Akitumia jina la nani?
Na babake.
Maanake alikuwa amepewa kazi hiyo jukumu. Tuendelee tusikie Yesu aliweza kuongoza tangu lini?
Inazidi inasema, amid the awful glory of Sinai,
Hata katika mlima wa Sinai wakati ambapo Mungu anashuka alikuwa nani?
Christ declared in the hearing of all the people
Yesu Kristo ndiye aliyesema kwa watu wakisikiza
the 10 precepts of his Father's law.
hizo amri ambazo ni za baba yake. Tuendelee.
It was he who gave to Moses the law engraved upon the tables of stone.
Yeye ndiye alipeana amri za Mungu na akaziandika katika vile vibao vya mawe.
Mawe.
Sawa.
It was Christ that spoke to his people through the prophets.
Yesu Kristo ndiye amekuwa akizungumza na watu wake kupitia kina nani?
Manabii
Nashukuru asubuhi nilisikia wakisoma kitabu cha Petro ambacho kinasema na wazee na manabii pia walikuwa wakitafuta ni namna gani wakati ambapo Roho wa Kristo, Roho wa nani? Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye alikuwa akiongea na Yeremia, ndiye alikuwa akiongea na Isaya na manabii wengine wote.
wa Kristo wote.
Tuendelee.
Inazidi.
Sawa.
The Apostle Peter, writing to the Christian church, says that the prophets prophesied of the grace that should come unto you, searching what or what manner of time the Spirit of Christ, which was in them, did signify, when it testified beforehand the sufferings of Christ and the glory that should follow.
Sawa. Asante. Tuendelee tu.
Hiyo ni Petro wa kwanza 1:10 mpaka 11.
Aha.
It is the voice of Christ that speaks to us through the Old Testament.
Aha.
The testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ni hapo juu ama ni chini, wakati ambapo inasema since man fell into sin, God has never had a direct communication with him. Sijui ni paragraph, kuna paragraph 3. Ama ilikuwa ni paragraph ya kwanza. Hapo ni paragraph ya kwanza.
Nifanya hapa juu kidogo.
Lakini mtasoma kwa 366. Bwana Yesu asifiwe. Hoja yangu ni kwamba Yesu Kristo ndiye alikuwa mfalme.
Amen.
Tunaelewana?
Tunaelewana? Yesu Kristo alikuwa nani? Lakini hao wamekuja kwa Samueli wakamwambia tutafutie nani ili tufanane na mataifa mengine.
Ndio hivyo.
Haya,
Inasema hivi, hiyo ni 366.1.
Pages, paragraph. Ah, okay, ilikuwa inaanzia paragraph number 1.
Inasema hivi.
Sawa.
Since the sin of our first parents,
Tangia dhambi za wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa,
there has been no direct communication between God and man.
hakujawahi kuwa na any direct communication between God and
Man. The Father has given the world into the hands of Christ.
Bwana, niliwaambia fungu la 1 Corinthians 15 verse 25 kwamba Baba alipatia dunia nzima mikononi mwa Yesu Kristo
Now, that through his mediatorial work,
ili kupitia kazi yake ya upatanishi
he may redeem man
apate kumwokoa mwanadamu
and vindicate the authority and holiness of the law of God.
na akaweza kuthibitisha nguvu, uweza na utakatifu wa amri za Mungu. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hoja yangu ilikuwa kwamba hata Israeli ilianza kumkataa Yesu tangia mwanzo wao. Tumeelewana? Tangia mwanzo wa kuitisha mfalme. Wamekuwa wakimkataa katika jangwa, lakini sasa hapa baada ya kufika katika nchi wamesema kwamba wanataka nani? Wanataka mfalme wafanane na mataifa, wafanane na mataifa.
Mengine. Mengine.
Asante. Sasa wapenzi, nataka nikuonyeshe yaliyofuata. Kuna kitu sijui mbona nafutafuta, nadhani mnaandika kwanza. Asante mwani. Zimebaki dakika 15. Asante. Wacha nieleze hapa alafu nimalizie. Wapenzi, naomba tuweze kuelewa kwamba hapa wameitisha mfalme. Kuna two ways ama kuna njia mbili ambazo Mungu sana sana hufanya kazi. Ya kwanza ni his perfect will. His perfect Mungu anasema hivi na wewe unatii vile amesema.
Will.
Ingine ni permissive will. Permissive will ni pale ambapo wewe kwa sababu ya shida zako na kutoamini kwako unalazimisha ama unafanya kitu, Mungu tu anakubali kwamba ukue katika huo ujinga, lakini baadaye akuja kueleze na kuokoe. Tunaelewana? Amekubali tu, sio kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo yeye angetaka ifanyike, lakini wewe mwenyewe umejitafutia njia zako. Tumeelewana?
Naam.
Hata hivyo Mungu anajaribu tu kwamba aweze kukufikia katika hizo njia. Kwa hivyo wana wa Israeli baada ya kuitisha mfalme, Mungu sasa aliamua kuwapea a full cycle of experience. A full cycle of
Experience.
Na Samueli tukisoma hapo chini hatuna wakati, aliwaonya akawaambia mkichagua wafalme madhara yatakayokuja. Aliwaonya, aliwaonya ama kuonya. Ukishuka anawaonya na atachukua binti zenu wawaoze, atawafanyisha wengine wakuwe watumwa, atawafanyisha, aliwapea maonyo. Lakini wao wakasema wanataka nani? Kwa hivyo Mungu kwa sababu hatumii force. God does not use, he never uses force. The exercise of force is contrary to God's principles. Kwa hivyo ilibidi akubali uamuzi wao. Tumeelewana?
Naam.
Kwa hivyo sasa hata tuanze kuona ilikuwaje. Ningekuwa na muda tungeanza kusoma moja moja tuone Sauli alifanya nini? Daudi alifanya nini? Suleimani alifanya nini? Lakini nataka tuanze kuangalia vile ambavyo walipata urei. Naomba tuanze kusomewa. Naomba tuanze kusomewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13. Kuanzia mstari wake ule wa 21. Inasema nini?
Nasema hatimaye wakaomba kupewa mfalme,
Hatimaye sasa nani ambaye anaeleza hicho kisa?
Luka.
Ni nani?
Stefano.
Hapana, Stefano ni sawa. Anzia mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 13.
na huko Antiokia katika kanisa.
Nani alikuwa akiongea?
Paulo.
Ha? Nasikia ni Luka, ni Paulo.
Oh.
Okay, tuendelee, nashangaa. Sawa, aliongea Paul aliconvert Matendo ya Mitume 9. Tunaelewana?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Matendo ya Mitume 11 kunatokea nini? Na vitu zinafaa kuwa katika akili zetu. Kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 7, Stefano anafanya nini?
Anauawa.
Matendo ya Mitume 8, Filipo anaenda kubatiza Ethiopia.
Yuna.
Matendo ya Mitume 9, Paulo anapatana na malaika katika
Damascus.
Matendo ya Mitume 10,
Petro anakutana.
Petro wanakutana na Cornelius.
Cornelius.
Matendo ya Mitume 11 na 11. Okay, sawa, tuachie hapo. Sawa, tuendelea mtumishi, endelea.
13:1.
21 inasema nini?
Inasema hivi: hatimaye wakaomba kupewa mfalme,
Hatimaye wana wa Israeli wakaomba kupewa mfalme,
Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi,
na Mungu akawapea Sauli mwana wa
mtu wa kabila ya Benjamin,
mtu wa kabila la Benjamin,
kwa muda wa miaka 40.
Kwa muda wa miaka ngapi? Kwa muda wa miaka mingapi? Kwa hivyo akapewa mfalme kwa muda wa miaka, baada ya kupewa miaka 40, mfalme wa pili baada ya Sauli alikuwa nani? Hapa ndipo tunamalizia. Mfalme wa pili alikuwa nani? Tukaenda kwa Daudi. Katika kitabu cha Samueli wa pili 5 mstari wa 4 nadhani inaeleza Daudi naye aliweza kutawala kwa miaka ngapi?
Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala,
Daudi alikuwa na miaka 30 alipoanza kutawala,
akatawala miaka 40.
Akatawala miaka ngapi? Sauli alitawala miaka ngapi? Daudi ametawala miaka ngapi? Mfalme wa tatu alikuwa nani? Alikuwa nani? Suleimani. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 11, Wafalme wa Pili 11 nadhani 42. Fika pale ukasoma.
Mfalme wa kwanza.
Wafalme wa kwanza. Ya Wafalme wa kwanza, kwa sababu Wafalme wa Pili kweli Wafalme wa kwanza. Verse 22. Soma.
Inasema Wafalme wa kwanza 11:42. Na siku alizotawala Suleimani katika Yerusalemu juu ya Israeli wote zilikuwa miaka 40.
Zilikuwa miaka ngapi? Wapenzi, sasa wacha nikaweze kueleza. Mungu alisema nawapatilishia laana mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wao wafanyao nini? Wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walimchukia Mungu ama walimchukia Yesu wakati walisema wanataka mfalme? Walimchukia Mungu. Walimchukia Mungu. Ndio, kwa sababu Mungu alisema wamenikataa, sio wao wamekataa, ni mimi wamefanya nini? Kwa hivyo kwa miaka 40 ya kwanza Sauli akapewa watawala. Sauli anakataa kumwamini Mungu na pia anachelewa kutoka pale, yeye anaanza kutoa. Anakwenda angamize wote, anaangamiza na anabakisha wafalme na wenye wadogo. Anakataa kumwamini Mungu na kumtii. Daudi anakuja kutawala. Daudi alikuwa mzuri, lakini anaanza kufanya nini? Uzinifu, anaufanya uaguaji na mambo mengine. Tumeelewana? Tunakuja kwa Suleimani. Suleimani anaoa wake wengi. Na baadaye ukisoma ile kuanzia verse 1 inasema wanawake wake ndio walimfanya atoe moyo wake kutoka kwa Mungu mpaka kwa miungu, anatengeneza madhabahu. Kwa hivyo sasa, wapenzi, kinachofuata hapa hata hakijaandikwa kwa sababu gani, ama hakijaandikwa kwa miaka kwa sababu gani? Baada ya the first generation of Saul, second ya kile kilichokuwa kimepandwa, katika generation ya tatu mavuno yanaanza kupatikana, na generation ya nne ambayo ilikuwa ni ya mwisho inakuwa kwamba ni kuvunwa kwa ukubwa sana. Baada ya Suleimani tu kumaliza hivi kutawala, wafalme wangapi walikuja kutawala? Wawili. Nani na nani? Jeroboam na Rehoboam. Ni nini kilichofanyika? Ufalme unawanyika. Ufalme unafanya nini? Ufalme unafanya nini? Hapa ndipo nataka kuachia. Wapenzi, nataka niwaambie, kanisa la Adventista lilijitenga nini kabisa na likajikita tofauti na dunia? Ni katika wakati gani? Najua tuko na mambo mengi, lakini wacha hata tu tuseme kwamba kutoka 1844, after the great disappointment, kile kikundi chapo kilikuja kupata light ya sanctuary hiyo 1844 na baadaye ukweli wa sababu 1845, 1846, kuanzia na Joseph Bates na wengine, lakini kilijitenga kikamilifu wakati wa 1844 after the 50,000 ambao walikuwa wamehubiriwa, wote wameacha amani na wabaki pioneers wangapi? 50. Tumeelewana? Kwa hivyo ina maana kwamba katika historia za Wasabato huenda tukaanza pia kuhesabu, tuanze kuona mambo yaliyofanyika baada ya miaka 40, na baadaye sasa kesho tutakachokuwa tukiangalia, tutaona baada ya full time of harvest imetokea, maanake baada ya wafalme hao watatu kutawala, kilichofuata katika season ya nne ambayo ni ya mwisho, kulikuwa na division kwa Israeli nzima. Kweli au uongo? Kwa hivyo nataka tuangalie historia nayo ya Wasabato. Kuna uwezekano kwamba katika miaka hii imekuwa kwamba ufalme ama jinsi ambavyo utawala umekuwa, na kwa sababu kwamba katika kipango fulani Mambo yaliyofanyika, na ndio sasa tutakuja kuona generation ambayo tutajiitaya ambayo inaitwa the restorative generation. The restorative, tuone nayo inapiga hatua gani. Leo siku ya leo tumeangalia kizazi. Kesho kwa majaliwa ya Mungu tutaangalia makesha. Tutaangalia nini? Tutaangalia nini? Makesha. Watches. Ili tuone inakuwaje mambo haya ambayo tunaona yakifanyika katika dunia hii. Inawezekana kwamba kuna mwingiliano, inawezekana kwamba kuna uhusiano. Maanake tumeona kwamba kilichofanyika awali kina maana na kuna elimu kwa wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa nimearifiwa kwamba ni muda mchache tuko nao, naomba nikaweze kuwasimamia pale, ndipo nikaweze kukaribisha maswali na comments. Lakini mpaka hapo nadhani tumesoma soma kitu ambacho tumeona kidogo kuna mlingano. Tunaelewana?
Naam.
Asante, sawa. Naona kuna mkono hapo.
Okay, nashukuru. Sasa swali langu mwalimu inatoka kwa katika Old Testament.
Haya. Sawa.
Kizazi nini? Old Testament. Nauliza hivi, katika lile Agano la Kale tunapata kwamba kuna Waebrania, kuna Wayahudi na kuna Waisraeli.
Ndio.
Sasa je, hawa ni vikundi vitatu ama ni ukoo mmoja? Naam, hilo ndilo swali langu, nashukuru mwalimu.
Kuna Waebrania,
Wayahudi
kuna Wayahudi
na Waisraeli.
na Waisraeli.
Naam.
Nataka na darasa ijibu hilo swali.
Jina Waibrania inamaanisha wasafiri.
Jina Waebrania inamaanisha wasafiri na lilipeana kwa nani mara ya kwanza?
Ibrahim.
Kwa Ibrahimu. Asante. Ehe. Kuna mtu anaweza akanipiga hilo fungu? Liko.
18.
Hii ni jina Hebrews.
18.
18 Mwanzo. Kweli. Mstari wa 10 na ngapi? Ni 14 ama ni 11? Ama ni 13? Niko hapo. Hebrews ndio jina Waebrania. Tumeelewana? Tumeelewana?
Naam.
Sawa. Acha tuangaliwe. Mwingine mtumishi ulikuwa unajibu ukasema kwamba Waebrania inamaanisha wasafiri ama Hebrews. Ilipeanwa kwa Ibrahim na Wayahudi.
Hiyo Mwanzo mwalimu amesema ni Mwanzo 18 ngapi?
Acha mtumishi anaconfirm pale. Wayahudi ni kina nani? Eh?
Waliokabidhiwa mausia ya Mungu.
Kulingana na mimi yenye naelewa, Wayahudi ni watoto wa yaani ni ukoo wa Yuda.
Viongozi wa vipofu.
Ukoo wa Yuda.
Ambao alikuwa ni mwana wa Yakobo.
Ehe, sawa. Okay, na Waisraeli
Ni 14:13, sorry.
14:13 Genesis. Isome.
Inasema hivi: mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari ya Abraham
Eh. Eh. Ya baada ya Lutu kukamatwa eh.
Mwibrania, naye amekaa panapo malangoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu wa Eshkoli na ndugu Henry, hao walikuwa wamepatana na Abraham.
Eh. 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 Aha. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jina hilo la Kiebrania linamaanisha Hebron, mahali alienda ku.
Hebron. Mahali ambapo alikuwa.
Hiyo ni soma verse 18 13. Chapter 13. 13 18.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu.
Eh.
13, chapter 13 verse 18. 13 18.
Basi Abraham akangogeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre,
Eh. Eh.
Naam.
nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka hili jina Jews litafutwe, lakini jina Israeli najua pia tunalijua. Jina Israeli lilipeanwa na mtu, lilipeanwa kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa nani?
Yakobo
Tunaelewana?
kumaanisha mbarikiwa.
Tunaelewana? Kumaanisha nani?
Mbarikiwa.
Mbarikiwa. Tumeelewana? Kwa hivyo kitu ambacho najaribu kusema ama kitu ambacho naweza nikajibu ni kwamba majina haya Waebrania, Wayahudi na Waisraeli linatumika tena na kulifaa kwa wote, japo tunajua kwamba yalianzia mbalimbali, lakini inalifaa kwa kikundi cha watu wa Mungu katika Agano la Kale. Tunaelewana?
Naam.
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo lina maana mbalimbali, lakini inalifaa hata tunaposema
Wayahudi. Ukisoma kwa kitabu cha Warumi inasema, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati
Ya watu wenye Torati.
na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake.
Warumi 2:14.
17.
Okay, sawa.
Na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Ndio. Na nane na nane. Sawa. Sawa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu, hilo jina pia linasimamia kabila la Yuda.
Wayahudi Pia kabila la Yuda.
Linasimamia kabila la Yuda ambao ndio walikuwa wanaitwa nini, Wayahudi. Na tuna mwalimu vile ameongea, kuna katika nini, katika kitabu cha Nehemia 4:10, nadhani itaeleweka vizuri.
Inapozungumzia kikundi cha Yuda katika wakati wa ujenzi wa sawa, isome 4:10.
Inasema, wakasema Yuda nguvu zao wachukua mizigo zimedhoofika na kifuzi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
Sawa.
Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia.
Kwa hivyo Wayahudi na link na hiyo Torati ya Yuda. Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Asante kwa hizo pongezi zote, maanake nadhani tumejielimisha kwa hiyo uongo.
Naam.
Lakini sasa majina haya yanapotumika in the general sense, Waebrania linaitwa kwa mtu ambaye alikuwa Ibrahimu, ambaye tulipata ndiye baba wa Isaka, Isaka baba wa Yakobo, Yakobo Israeli nzima. Tunaelewana?
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi majina haya yanaweza kutumika interchangeably, japo tumeona origin mbalimbali. Tumeelewana?
Naam.
Yanazungumzia kikundi kama kimoja. Hapa imenifaa kwamba kwa Wayahudi, lakini utaelewa kwamba hata Yesu Kristo kupitia yeye kizazi kizima kilikuwa kibarikiwe. Tunaelewana?
Naam.
Yesu alikuwa azaliwe katika Uyahudi, simba wa mmojawapo wa wana wa Israeli. Tunaelewana hivyo?
Naam.
Kwa sasa wakati tunaona haya majina yanapotumika, tunaweza tukarifaa kwa kikundi kimoja tu, wana wa Israeli. Kwa sasa tumeelewana mpaka hapo?
Naam.
Umejibiwa?
Naam, mwalimu, nashukuru.
Kuna swali lingine?
Webster inasema Jew, a Hebrew or a Israelite.
Amina.
Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ajue sana Hebrew or sawa sawa.
Israel.
Kwa sasa tu tunaenda na hiyo maana, lakini nashukuru pia kwa kuelewa kwa undani. Sijui kama kuna swali lingine. Haya, naona mkono. Kuna mwingine kuna swali kwa sababu ya muda ili nijue. Sawa, uliza mtumishi.
Swali yangu ni je, kwa hizo vizazi vitatu vile umesema kuna kizazi cha kupanda, cha kungojea na cha kuvuna.
Ndio.
Nataka kuelewa hapo, maana sina uthibitisho wa maandiko.
Okay, asante, asante. Anauliza swali mzuri. Anauliza katika hapa nimesema kwamba vizazi, tumesoma vizazi vitatu, sio? Kizazi cha kupanda ni kama cha kulea na cha mavuno. Labda ndivyo nimesema hivi, si ndio?
Yeah.
Anasema ielezwe kwa maandiko, maanake yeye ana uthibitisho. Wacha niseme kwa kusema hivyo, nilikuwa namaanisha hivi katika kitabu cha Yoeli, japo hapo sikutaka tufike leo, lakini labda tunaweza tukasoma tu kwa juu alafu tukaweze kuelewa zaidi. Nimesema nini? Yoeli, si ndio? Hili ni fundisho tamu, lakini
Ama ujibu kesho sababu ya muda.
Unaweza jibu kesho.
sawa sawa, nitashukuru sana. Tutasoma Yoeli. Yoeli atajibu. Na hata tutaona kwamba mbona nimesema hivyo ni kwa sababu kuna hata ujumbe ambao unasema unaambiwa wazee waite wana wao, wana wao waite wana wao, wana wao waite, yaani sawa, tutasoma kesho kwa majaliwa ya Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Alafu tuenda kwa Manumanu, Parare na vitu vingine ambao wanataja pale. Kwa Nashukuru kwa wakati mwema. Ombi langu ni kwamba na hata nitamalizia ujumbe ambao nataka, unajua tunaweza tukasoma lesson ikuwe tu ni knowledge tu tumejipamba ambayo itusaidie. Kitu ambacho nataka tuweze tukasoma katika fundisho la leo ni kwamba Yesu ndiye kiongozi wetu. Nani kiongozi wetu?
Yes.
Nani kiongozi wetu?
Yes.
Nani kiongozi wetu?
Yes.
Na kama Yesu ndio kiongozi wetu, hii lesson nataka iweze kuingia katika akilini mwetu. Tuchunge sana tusije tukamkana tukitaka kufanana na watu wengine. Unanielewa? Kabla tumalize somo la leo tu ikiwa na hiyo point, hata usiposhika mengine ikiwa na hiyo point kwamba Yesu ni kiongozi, tuchunge sana tusije tukamkana tukitaka kufanana na mataifa.
Wetu. Wengine.
Hiyo ni point ya kwanza. Tumeelewana? Point ya pili ambayo nataka tuweze kushika kwa siku ya leo ni kwamba kukataa Yesu ama kukataa Mungu hahitaji watu wote waende wakaseme tumemkataa. Tutaanza kuona as a corporate. Kukataa Yesu kama corporate hahitaji watu wote twende tukasema tumefanya nini?
Tumekataa.
Kwa sababu gani? Biblia inasema watu walimkataa Yesu na watu walisulubisha, lakini ni watu wote walienda wakasulubisha Yesu. Viongozi walisema crucify him, crucify ama muue, muue, muue. Lakini Biblia inapoandika inasema Waisraeli walimuua nani? Unashika hiyo point? Unashika hiyo point? Itakuwa msingi sana tutakapokuja kesho, maanake wakati tutaanza kusoma 1956 kitabu kinaandikwa kinaitwa Questions on Doctrine. Viongozi wa kanisa wanasema kwamba sisi hatuamini hekalu. Tusiseme ni viongozi pekee walikataa. Kama uko chini ya huu uongozi umekubaliana na wao, unahesabiwa kwamba wewe umekataana na wao.
Mwalimu, kidogo tu niruhusu.
Umeshika hiyo hoja? Yeah.
Ukisoma hapo Sauli, wakati ukisoma 15 kitabu cha Wasamueli wa kwanza ambayo hatutasoma, ni kwamba Sauli alikuwa ameambiwa aende auwe nini, yule mfalme alikuwa anaitwa Agag.
Ehe. Ndio. Yule mfalme.
Alafu wakati alipoambiwa aende akamuue Agag,
Aha.
na kila kitu, kuna vitu aliokoa na akaokoa yule mfalme.
Kweli.
Yule mfalme wakati aliokolewa, mke wake alikuwa mjamzito, na hapo ndipo mke wake sasa alipata nafasi ya kutoroka, hata ingawa mke wake mume wake aliuawa baadaye na Samueli.
Mm. Mm.
Baadaye yule mtoto alizaa wa kiume alikuja kuletea Waisraeli shida. Kazi ambayo alikuwa amepewa Sauli, hapo ndipo sasa ufalme wake unakataliwa. Tunakuja kuona ya kwamba kazi ambayo alikuwa ifanye sasa inakuja tena kuletea vizazi shida. Ndio tunaona kitabu cha Esta, yule ambaye anaitwa Haman alikuwa mzao wa nani?
Mm.
Wa Agag.
Ah.
Na ukiangalia Dada White akiongea kwa volume 5 ya Testimonies page 550 anasema hapo ndipo Sunday law inafanya nini? Inaingia. Sababu ni kazi ambayo ingefanyika, lakini sababu alipuuza. Sasa Haman ameinuka na uchungu na hasira ambayo ilikuwa ya nini? So kuna kizazi ambacho hakitimizi kazi, alafu kinaletea kizazi kingine shida ambayo ingetatuliwa lini.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo umesikia? Hilo umesikia?
Naam.
Asante, na nadhani tunasoma na tunajifunza. Wacha tuweze kunyenyekea, tuombe Mungu kwamba tusije tukamkataa kwa matendo yetu na kwa kufanya kwetu, bali tukaweze kwa kila wakati tunamnyenyekesha katika mapenzi yake. Tunaomba. Tunashukuru Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana kwa kutupea nafasi hii njema hivi kwamba tukapata kujifunza kuhusu ujumbe wa vizazi ili tukaweze kuelewa historia ya wana Israeli na pia ile yetu sisi kama Wasabato. Wapi tulipokosea, lipi lililofanyika, ama mbona hata umekawia bila kurudi. Ombi letu ni kwamba Waisraeli walikukataa wewe kupitia kwa viongozi wao na hukukubali wafanye mapenzi yao, na baadaye wakakuja kuvuna hata kutawanyika. Ombi langu ni kwamba Kristo, sisi kama Wakristo, ikiwa tuna matendo ama kuna njia tunazofuata ambazo kweli zitakuwa zikithibitisha kwamba tunakukataa Kristo, wacha kupitia Roho wako uweze kunena kwetu na mioyo yetu, ili tukatubu na kuziacha hizo dhambi. Zaidi ya yote Bwana, tuwezeshe Bwana tukaweze kunyenyekea, tusije tukakukataa wakati wowote, ili kufanana na makanisa mengine na dini zingine ama na majamaa wengine, Bali Kristo tukaweze kunyenyekeza chini ya ulinzi wako, maanake wewe ndiye kiongozi awezaye hata kutuokoa. Kuwa pamoja nasi katika makambi haya, wabariki walimu wote, ukaweze kuwapea hekima ili kumega mkate utokao kwako kulingana na mapenzi yako, na pia wasikilizaji na sisi sote, ili tukapate uwisho wa Roho wako Mtakatifu. Hili ndilo ombi letu kwa imani.